Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi kama kawaida zangu ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania, na moja kwa moja tuliweza tukajifundisha masomo na vipindi vingi kupitia ukurasa wetu huu, na unaweza ukanipata maeneo ya National Mwanza, na pia ukapata ofisi yetu hapo. Na pia ukiwa Nakuru unaweza kupata huduma, au Kisii unaweza ukapata huduma pia, au ukiwa Nairobi basi na maeneo mengine kama kemkem. Basi moja kwa moja leo ni siku nyingine pia tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, tunaomba uweze kusubscribe channel yetu hapo, gonge kengele upande wa kulia. Basi moja kwa moja utakuwa umeweza kuungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Leo hii ninapenda niweze kuzungumzia masuala yanayohusiana na asali. Asali mtazamaji, kila mtu anajua, lakini asali ina matumizi mengi sana. Tuanze kwenye masuala mvuto, biashara, cheo, umaarufu, na kutibu maradhi mengi katika ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi leo nitaeleza basi baadhi ya elimu chache sana kuhusiana na asali na kazi yake, namna gani inaweza kufungua milango au namna gani inaweza kufungua njia ambazo zimekukwama, na namna gani unaweza ukaitumia. Unaweza ukaandaa asali yako mbichi vizuri, ukaichukua asali yako ukatia katika maji yako na ukatafuta na muosha fedha, ukawa unatumia kuoga asali na muosha fedha, unautwanga unakuwa unga, unakuwa unaogea asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7 siku 14, kwa manuizi ya mambo yako kwenda vizuri, utaona mambo yanaenda vizuri. Na pia unaweza ukaitumia asali na muosha fedha ukawa unajipaka katika mafuta yako vizuri, utaona mambo yanaenda vizuri. Na ukiona mambo yako hayaendi vizuri, unachukua asali, unachukua kichuguu, unachukua mchanga wa njia panda 7, unachanganya pamoja na ubani maka, unakuwa unatumia kuoga na muosha fedha, utaona mambo yanafunguka vizuri. Ukiona biashara zako haziendi, basi unachotakiwa kufanya, tafuta asali mbichi vizuri, utachukua dawa inaitwa Ntarigora, utachanganya pamoja, utachukua dawa inaitwa Kasele, utachanganya pamoja, unachukua humbula utachanganya pamoja, utachukua kanamba utachangua pamoja, utachukua hivyo vitu. Ukishavichukua pamoja, basi utakuwa unachoma asubuhi na jioni. Na pia ukiona mambo hayafunguki vizuri, unachukua asali, unachukua tangawizi ndio, unachukua mdalasini ndio, unachukua na karafuu, unachanganya pamoja, alafu unakuwa unatia katika moto, unasemea, unachoma katika mambo yako ya kazi, katika sehemu yako ya kazi. Na pia ukiona mambo hayaendi vizuri, unachukua karafuu kama 4 5, unatia katika maji katika nyumba yako ya nakamu. Alafu ukiona biashara yako haiendi vizuri, chukua tangawizi, tuanga na mdalasini, alafu nyunyuzia katika biashara yako au katika nyumba yako unakoona mambo hayaendi vizuri, unanyunyuzia, unasemea maneno yako unavyotaka. Utaona milango inafunguka inshallah. Basi unaweza ukapata huduma hizi na ukapata elimu nyingi na ukapata masomo mengi na ukafika ofisini kwetu kwa tatizo lolote, kuanza kujifunza vitu mbalimbali au masuala mbalimbali kwa matatizo ya dawa, kwa shida yoyote, basi tutaweza tukafanya communication, tukajua namna gani tutafanya kazi.